Hii ndio site.
Oh.
Hii nyumba nyingine tumemaliza. Hizi ndio tunapiga nini? Tuko final touches.
Yaani ulikuja hii nyinyi ndo mkafanya hadi ikasimama hivi.
Sisi ndio tukabeba. Unanionanga kwa nyumba unadhani siwezi. Hizi ndio slabs nikaweka hizo madirisha.
Hey.
Hii ndio mpya. Ndio tunafanya saa hii.
Na ile lift ya kubeba nini?
Na huyu mwenye hii nyumba ako na pesa. Unajua hii ni ninth floor.
Si ndo naona yawa.
Hii ni ninth floor na tunaweka mpaka lift.
Na ile lift ya kubeba simiti haiko, mnapeleka na mkono mpaka huko juu ama?
Lift. Si hapa ni kazi, hapa ni kibarua, kuna kumcha lift ya lift watu binadamu ndio wanaenda nayo, sio mawe. Mawe inabebwa na nini?
Hey!
Tunaona kama hii. Unadhani ni rahisi?
Sasa chini. Yaani hii ni kazi.
Ni kazi.
Hii ukijenga umalize siwe ni milionea. Ndio maana nini watu wa contractor ni.
Kama hapa tulikuwa tunafaa tumalize, bado hatujamaliza.
Oh. Sinaona bado finish.
Hebu leta hiyo simu niangalie huko, unisaidie hapa kidogo.
Hey. Na sasa hey.
Leta niangalie kama hawa wamenini.
Na unaenda
Leta hiyo mawe, leta hiyo mawe hapo.
nibebe.
Leta, beba hiyo mawe hapo nisaidie kazi hapa kidogo.
Ya bibi ya nitawezana na.
Leta hiyo mawe. Tawezana nayo kukula ndio mnajua. Nafaa pia ukinini. Leta hii. Endo leta ile ya pili. Najua hii kazi.
Tunaenda nayo hadi ninth floor.
Ninth floor, weka hapa tuta.
Hey!
Leta hiyo ya pili.
Wacha kunikaza. Hii siwezi beba.
Leta hiyo mawe. Huwezi beba aje na unajujua kukula.
Hii mawe siwezi beba ya.
Huwezi beba aje mawe.
Hii mawe ni mzito.
The big question tonight, huwezi beba hii mawe aje?
Si ni mzito sasa nitabebana.
Pesa inakuanga mzito. Wakati unaniuliza pesa ya unga inakuanga mzito.
Yeah. Sasa hii ni pesa, hii ni unga.
Nimekuleta hapa ujue vile pesa sio rahisi, si kila saa mdomo. Nipatie pesa, nipatie pesa, nipatie pesa ya chama.
Hii site tangu tuanze kutembea umeona mwanamke akibebana na mawe hapa?
Beba hiyo mawe. Hakuna cha mwanamke, watu wengine wameoa wanawake wanafanya kwa ofisi. Kama wewe kufika kufanya kwa ofisi, beba hiyo mawe.
Mimi hii mawe siwezi beba, hata wewe unaona.
It is a lesson to you. Kama mtu anafanya kazi anarudi, unaniambianga, "Hey, sasa uko kwa wanawake." Ndio hiyo, beba mwanamke mwenzako ndio hiyo.
Sasa ulikuwa unaleta nileta hapa ndo uanze kuvurugana na mimi ama?
Bwana unasemanga kila saa nimeenda kwa wanawake, kila saa nimeenda kufanya pesa aje. Beba huyu mwanamke mwenzako.
Hii kitu mimi siwezi beba, kuna venye naweza bebana na.
Beba hiyo mwanamke mwenzako hana hata nyuma kubwa kama wewe mnatosana, bebana na yeye.
Kama ulinileta hapa uniue, sema tu, hakuna venye.
Hakuna kuua, lazima mufeel the pain. Si ati ni kama huwezi feel, go back to your mother's land.
Sasa ni feel nini hapa sasa?
Mimi siwezi.
Sasa naweza feel nini hapa? Hata hii
Kitu kidogo hii mawe tunabebanga mawe tatu tunapeleka huko juu.
mimi ni mwanaume, mimi nakukalia mwanaume surely.
Mbona unakuja hapa kwa side? Mbona unakuanga na mdomo?
Si wewe ndio umenileta nikuje nione. Mimi nimekuja sasa nala nini?
Learn from this.
Hadi imenikata mkono.
Usikazane kuomba pesa uko na hizo mkono ni ya kukatwa.
Hata sisi mimi nafuanga manguo, nishawahi kukupeleka uende unisaidie kufua.
Beba hiyo mawe ndio kuja ujue kutafuta pesa sio rahisi. Usikuange hapo na mdomo kila saa kila saa na ufala zingine, falasi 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 every day. Unabeba mdomo umeweka hapo nyuma yako hapo.
Sasa hii kitu naweza beba wapi aje?
Unaniambia nini wewe?
Hii hata itani.
Mimi kitu zingine zinaniudhingi sana. Ukiongeanga kwa nyumba unaleta mdomo. Eh, nini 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 nataka hii.
Kwani wewe ndio mwanaume wa kwanza kufanya mjengo? Ya.
Hata kama nikuwe wa mwisho ama wa kiasi gani, usiniletee mdomo.
Kila mwanamume mwenye anafanya mjengo wanapeleka.
Unajikombea ati wanawake wengine uzaiona wamepelekwa na wengine wameoa wanawake wanafanya kwa ofisi.
Mi sifanyi kwa ofisi juu nikipata kazi unanitoa.
Masomo yako madam, masomo yako. That's the big question.
Masomo yangu gani?
Masomo yako.
Si nilipata hadi kazi kwa warehouse ukanikataa.
Oh.
Masomo yangu gani?
Warehouse, where did you get the where? Where? Warehouse gani?
Warehouse ya Muhindi, si nilikuwa niende nifanye night shift huko.
Unaniambia kazi ya muhindi pia ni kitu unaambia mtu bwana.
Mimi kama ulinileta hapo kuja uvunje shingo yangu ama uvunje mgongo.
Oh. Kila saa nataka pesa ya chama, kila saa nataka pesa ya hii, kila saa nataka pesa ya hii. Sasa ndio hii pesa, ndio hii mali inatoka. Nimekuambia ndio hii mali tunachimba pesa, rahisi sana. Unapeleka tu huku juu, unabeba.
Hizi vitu si zinabebanga na lift. Mimi ni lift na kukalia lift.
Go back mdomo.
Mimi ni lift.
Wewe ni lift. Kwani kama wewe ni lift, kwani wewe ni lift ya bwana yako anapanda kwa akitaka? Kwani lift ni nini?
Mimi hakuna.
Unaniletea mdomo hapo nakwambia you do the do before the do does.
Kama ulikuja ulinileta hapa nikufe, sema tu. Hakuna venye unaweza nileta hapa unaanza kujifanya mara oh mara hii.
Mimi siwezi kufia team, mimi peke yangu ndio naleta, mimi peke yangu ndio naleta.
Eh.
Siwezi kufia team, hata we team ichangie.
Wewe peke si hiyo ndo kazi yako, hiyo ndo ulisomea.
Kama mtu hawezi saidiana na bwanake, go back to their mother.
Kazi yako yenye ulisomea unataka mimi pia nikuje.
Usiniletee mdomo.
Mimi sikusomea kazi ya mjengo.
Hii ni kazi ya kusomea. Huyu ni kazi ya kusomea.
Mimi sikusomea mjengo.
Wewe ulisomea nini kukula? Food digestion system.
Nilisomea kazi ya warehouse ndo nilisomea.
Food digestion system.
Peleka hiyo mdomo yako kwa nyumba huko kule mboga wiki moja usikie adabu.
Sasa nikule mboga juu mawe imenishinda kubeba.
Nisikie hii simu. Kile mawe kidogo mawe moja huwezi beba kwa nyumba, nataka nyama.
Hii mawe ni mzito.
Niko na cravings ya maini. Kula hiyo maini yako. Unaniambia nini?
Sasa unanipigia kelele, kila mtu atajua tu.
Nakupigia lazima usike adabu, si kila saa umetegemea mwanaume, kila saa kelele kelele kwa nyumba.
Sasa hii kitu hii ni kutegemea mwanaume, kubeba mawe ni kushi.
Mawe moja hapa wanaume wanabeba mawe ngapi?
Si nimebeba ile ingine ama?
I want you to feel the pain of the money. It is not easy. Uchungu wa pesa juae mtu ubeba mawe. Waswahili walisema.
Sasa nibebe basi.
Wacha kuniletea mdomo hapo. Beba mawe. Kuja hapa ni nge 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 nge.
Hii kitu hata siwezi fika nayo.
Wachana nayo, chukua simu uende nayo mahali unaenda nayo. Unainamia nani? Unadhani nataka hizo vitu sahihi? Sina mood. Shika simu. Shika simu. Shika simu.
Sasa kelele ni ya nini shuali? Kelele si hata wewe umeona nimeng'ang'ana na hiyo mawe.
Go home and prepare for yourself. Kila saa ni mdomo. Mamangu anataka pesa fulani, babangu amedungwa sijui na nini.
Hizi ni kazi za wanaume.
Mimi ndio naumia.
Hizi ni kazi za wanaume.
Hakuna kazi ya wanaume, pesa naye ni ya watu wote. Iko wapi pesa ya wanaume?
Hizi ni kazi za wanaume. Hakuna venye unaweza nileta hapa alafu una expect nibebe mawe kubwa, mawe kubwa hivi.
Pesa ni ya wanawake wote. Wacha kuniweka na pressure. Nilisema juzi ndio nimepeleka ng'ombe kwenyu. Mkasema imekufa.
Ulipeleka ng'ombe ama mbuzi?
Ukasema imekufa, tena mnataka ingine. Hii ndio utakaa hapo bila hata ndugu. Enda upike mboga. If you can't work hard, you can't work hard as a woman. Kazi ni kelele.
Si mimi nilikuwa nadhani umenileta hapa nikuje nione.
Wewe unafikiria tu ni jere ulikuwa na wanawake.
Nikuje nione venye site.
Unaona bwanako anaweza afford hii nyumba, kitu unakuja kuona. Unakuja kuona nini hapa?
Si ulinileta unione manyumba mnajenga.
Hapa ni museum, ni museum. Ni museum, hapa ni building. Acha kuniletea mdomo hapa.
Mimi sijasema ni museum.
You are just a failure, a failure. You are just a failure.
Nipe basi, nipe 100 niende ninunue chakula basi.
Enda uchezee mtu wa chakula kupatia.
Sasa mbona unaniongelesha vibaya hivyo na ni wewe umenitoa kwa nyumba shule?
Sina, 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 sina.
Hauna na ulikuwa na 500 bob hapo. Si unipe niende basi.
Sina. Hiyo 500 mimi nimepanga nayo maisha yangu. I don't have. Sina. Kama huwezi kuenda kwa nyumba ukae hapo kama sitaki.
Sasa mbona ulete mtu hapa alafu naanza nduru? Kila mtu atajua tu unanipigianga nduru. Unapiga nduru kwa nyumba mpaka kazini.
Kwani nduru si ni yangu? Hata nikikupigia nduru si mimi ndio nakueleza. Kwani nani anakulezanga? Au wana tembea.
Sasa narudi nikitembea ama si unipe hata fare yawa.
Tembea.
Si unipe 50 bob.
Hizo ndio mavitu ujinga sipendangi. I don't want a lazy woman. Hata 50 kitu unaweza afford. Sina pesa. Hatujalipa nyumba. Kila saa ni mdomo mdomo mdomo, jui vile pesa inakuja. Ukiambiwa ati oh, unapiga simu nyumbani. Huyu mwanaume amenini? Na kumwambia na feel the pain. It is really, it is not easy.
Sasa mi naweza beba. Si unitafutie tu kazi ingine. Sasa hii ni kazi yenye mi naweza fanya.
Nikutafutia mimi niko na connection. Connection yenye niko nayo ni ya kubeba mawe. Kama umekataa sina.
Si eti nimekataa.
Sina kizungu ya kuongea na Muhindi.
Mimi sina.
Juu Muhindi pia hajui kizungu. Usiniletee mdomo. Toka hapo utagongwa na mawe bure hapo.